Wako mkaramusi.
Ya kama babake.
Sio si mkaramusi, wewe ndio mkaramusi.
Mkaramuzi ni nani?
Wewe mamake.
Ah, familia yako ndo Karamuzi. Ona vile anafanana na wewe. Kama familia yao kabisa.
Baby.
Halo. Niambie dada zangu. Naendaje na skuli?
Poa.
Mnakuwa homework leo?
Mi sina. Mie niko na kidogo tu.
Hiyo kidogo kachukua ufanye.
Ah, nimechoka.
Kitambo kidogo tamuona kwenye simu tu.
Hapana, ni marafiki tu, ni marafiki wa kike.
Wa kike?
Mm?
Hata mimi naona pia ni wa kike.
Simu yako niliona picha mwanaume.
Dada, huyo ni muongo.
Na huyo wa kiume alionekana
Ni muongo, ni marafiki tu wa kike.
marafiki tu.
Mm?
Masomo muhimu.
Lakini naona ni mpole sana kuzidia wewe.
Hata mimi ni mpole pia.
Siamini.
Kwa nini?
Habari.
Sana nzuri.
Nimekusubiria muda mrefu, naona treni inakukausha sana.
Tulichukua kitambo kidogo.
Kwa hivyo sasa nakuja tutoke out.
Nakuja sasa tutoke out.
Napenda twende tukaenjoy, tufurahi kidogo.
Enjoy. Tunataka tutoke out. Vipi kuhusu mkeo? Ajue kama umekuja hapa?
Hakuna tatizo kuhusu hilo.
Kwa sababu naogopa.
Hakuna shida.
Ah, okay.
Mke wangu hana shida.
Basi tutoke basi.
Ah, toto mbona una haraka wewe?
Mimi narakisha nyumbani.
Anisubiri kwa dakika mbili tatu nakuja.
Ah, sawa njoo.
Unaona haraka?
Ah, nakimbilia nyumbani.
Ah, hata mimi nakimbilia nyumbani. Mtoto.
Eh.
Nisubiri dakika 2 na maongezi bwana.
Ah, njoo.
Eh, wanisubiri bwana.
Ah, njoo basi. Kwani umesahau nini kazini?
Unaona harakisha haraka. Eh?
Umesahau nini?
Hamna, na maongezi kidogo.
Ah, sema Frank, ulikuwa semaje?
Ah, sasa toto, sasa hapa ile tutoke out.
Ah.
Unaonaje?
Hata sidhani kama nitaweza.
Ah.
Siko ubaya lakini sidhani kama nitaweza.
Unajua safari ya kwanza mimi nakuomba, natoa ombi langu nisaidie bwana.
Ah.
Eh? Au vipi? Au nini?
Mume wangu?
Eh.
Ah, namuogopa mume wangu. Na pia namheshimu mume wangu.
Okay.
Unajua pia katikati ya ndoa kuruhusi pia kwenda nje.
Ah, sio kwa nia mbaya. Unaona? Sasa ilikuwa tutoke hii out kidogo afu tunaongea kidogo.
Ah, yataanza ya out kidogo, baadaye atakuja mengine ya dina na kila kitu. Haya. Wewe yanaanza hivi vya out.
Baadaye. Sasa toto, unajua kuna kitu kimoja kinanisumbua sana.
Ah, kitu nikisikia.
Kwa unajua ni siku nyingi tunafanya kazi hapo, lakini bwana mimi na kana kupendelea sana.
Una shida gani?
Si hata kufanya kazi si kwa nia mbaya bwana. Eh?
Haya makubwa haya.
Yeah.
Eh. Hai, tumbuka yote nikusikie.
Inabidi niko unajua ni siku nyingi sana mimi nimekaa hapo sasa, inabidi nikwambie ukweli hapo. Mimi nimekupenda na napenda tuishi pamoja.
Eh.
Mimi nitakulea vizuri na watoto wako pia nitawalea.
Hata mume wangu nyumbani wanilea vizuri. Sina shida yoyote na mume wangu mimi.
Nikubalie kwa ombi langu. Nikubalie kwa ombi langu bwana. Wanasemaka maji, kipindi unachemsha maji, inakaa ni vizuri unayoga hapo, ingaiki na joto. Ikishapoa si vizuri kwa kuioga tena.
Mimi nitaogelea yangu nyumbani yale ya baridi.
Ni kama wewe gisi nakueleza. Kwa gisi nakuona hivi ni kama nafananisha na maji ya moto.
Yale yangu ya baridi nitayaoga. Eh. Hata pia una uzuri wa maji ya baridi. Kukiwa na joto nitakunywa maji baridi hata nitoa kiu.
Unajua toto, unajua mti mwenye una matunda. Kila mtoto akiona tunda ile imeiva anapikaka mawe huko. Ni kama wewe gisi mimi nakuona, naona wewe ni mti wenye matunda.
Sasa wewe na misemo yako naona tutaelewana.
Eh? Ni kweli. Hawezi kakute mti uanze kutupa tu mawe na kwenye kipindi hakuna tunda bwana.
Hatuwezi elewana.
Unatupaka mawe kwenye ukiona tunda.
Kwanza mimi nachelewa nyumbani. Nachelewa nyumbani mimi.
Kweli hata na mimi tunaondoka, sio?
Eh, sasa nyete nende zangu nyumbani.
Okay. Kiasi acha nikupe muda basi ujifikirie.
Hakuna cha kufikiria, jibu nakupatia hapa hapa.
Okay. Kwa hiyo basi siwezi nikakusumbue sana, kwa hiyo unajua kwa kesho utaniletea jibu nzuri, au sio? Leta bani mazuri.
Hakuna cha kunipa muda. Mimi nampenda mume wangu, tuheshimiana. Nyumbani tuna watoto na family. Siwezi kurukaruka nje na wanaume wengine.
Unajua toto, dunia yetu ya leo, unajua wasichana wengi wanadanganyiwa.
Na wasichana wa kwanza kuona wanadanganywa ni wewe. Ungelijua gisi mume wako, gisi anavyokutendea, aungesema hivyo. Fika mbele yako.
Sasa wewe waleta umbea hapa, si ndio?
Sio mbea.
Kwa vile ninakukataa, ndio maana sasa waleta umbea, si ndio?
Sijakwambia kwa nia mbaya, nakwambia kwa uzuri.
Eh, kwa nia nzuri
Unajua unaishi na chui nyumbani, haujui kama huyo chui kesho ndio atakukula.
nilikubali kumuoa huyo chui na ndio nitakaa na huyo chui.
Okay basi. Kwa hiyo basi tutaona kesho kazini.
Na kesho tutaonana kazini.
Lakini ujitahidi basi uniletee jibu nzuri, jibu nzuri.
Nikulete nini tena? Jibu nishakupatia hapa, utakajibu gani tena wewe?
Naomba toto nisikilize ombi langu.
Nenda kanisani ukaombe.
Haya, hamna shida basi.
Ah! He, mwanamume wewe.
Tutaonana kwa kesho basi. Mtoto huyu lazima nimpe mshahara wangu wote. Lazima niuze gari yangu. Pate mtoto. Ah!
Siku moja tu.
Lakini kuna jambo nyumbani lilikuwa pia linanisumbua kidogo. Yule mdogo wangu ile nikimwambia, umeenda shule? Sijaenda shule. Kwa nini? Naumwa na kichwa, au sababu zingine, sababu zingine. Kumbe anatembea na mume wangu.
Ndio. Na bwanako akaniambia hivi, hii mambo unaona hapa, ishi hapa hapa. Kitu moja nataka nikushauri rafiki yangu.
Nishauri rafiki yangu.
Siku moja umlaki kama vile vile kama kawaida yako, sinaenda kazini. Alafu ndio ukuye ukae hapa nyumbani kwangu. Alafu baadaye ndio urudi nyumbani. Utawakuta.
Lakini pia ile wazo wako sio baya.
Ndio.
Sasa tutafanya lini rafiki, kama unaonaje?
Wewe unawaza tufanye lini?
Tutalifanya kesho. Nashukuru sana kuniambia jambo kama hilo. Na sijai kupata rafiki mwingine kama wewe.
Nashukuru.
Asante rafiki yangu.
Asante.
Shemeji, najua unampenda mimi na unampenda dada. Kwa hiyo utanioa?
Kuhusu hiyo najua itamalizika, usijali.
Si unajua mimi naogopa.
Mimi mwanaume najua yote nafanya mwenyewe.
Kwani mapenzi yetu itakuwa tu ya ubicha?
Kuna siku tutayamaliza, usijali.
He, nini kinaendelea hapa? Mdogo wangu. Unalala na mume wangu? Eh?
Dada nisamehe.
Nikusamee nini? Mbona unisaliti hivyo?
Samahani. Ni shemeji ndio maana niambia nifanye vile.
Na wewe mume wangu, unasema na dadangu mdogo? Ama ulikuwa unipendi? Eh, jamani, ni kosa gani ile nilifanya?
Ni shemeji ndio maana alisema tufanye hivi.
Lakini sio pia ulimkubali? Na wewe? Wewe umeenda na mdogo wangu mdogo? Sasa hivi leo umekuwa bubu, si ndio?
Nilipima kukataa, shemeji